Ndiyo nina lawama mimi kwa familia ile, nisije nikamwona mtu nyumbani kwangu.
Kwa sababu mmoja kwa sababu
Nasema hivi, nisije nikamwona mtu nyumbani kwangu. Sitaki kesi ya aina yoyote, sitaki matatizo yoyote nyumbani kwangu, sitaki.
Ndoto yangu ya kuoa inakamilika. Yaani leo kaja mwenyewe.
Mama e, leo umenipa mwana ntamlea.
Unajua kama unataka kuolewa? Okay. Lakini ndio hivyo, sasa tushaongea kwa tushamaliza. Sasa mimi hapa nipo kwenye moja tu, mimi nawe mdogo wangu, si unajua mimi nakukubali eh? Huko tushataja mpaka mahari, emu hizo. Emu hizo.
Kwa hiyo mnafikiana vipi? Wakubali?
Kwenye milioni 2 hajataka.
Hajataka.
Papatu papatu huku na huku, nakwambia leo kushankosa Hadija. Babake Hadija kansema ingezwe moja ziwe tatu na cha wazee ziwe sijui kansema mbili sijui tatu, ni 300,000, milioni 3 na 300,000 kama hivi. Babu kanshikia sijui mwenye moja mwenye moja
Ona mtihani huo.
huku na huku. Babu Morris kupunguza yale mazogo ya watu pale.
Kasema hiyo moja tengeza yeye.
Tengeza yeye.
Tengeza yeye he.
Haya, tengeza yeye kivipi?
Sijui. Yeye kamwambia nani ameamuri pale, basi yaishe. Mimi hiyo moja nitengeza mie.
Ama kweli leo ndo naamini hii kauli ya wazee wa zamani walivyotongoa kuwa fimbo ya mbali haiui nyoka. Ina maana kwenye haya mahari ya milioni tulotajiwa tatu, mbili ni ziavye mie, moja kambeba jukumu Morisi huwa atatoa yeye, si ndivyo?
Tatu. Oye. Ndio.
Inna lillahi rajiuna.
Inna lillahi.
Mpumbavu mtihani sana unaonkuta kakaangu Maguo.
Hii inna lillahi yani nikashakufa.
Bora kama ingekufa tu mjomba akanchukua
Wataka nika roho juu alo nawe.
tukaika matanga. Lakini kwa hali niliyomwona nao Maguo mpumbavu, kama si wa leo wa kesho.
Mimi naona kama hiyo kesho mbali yule wa leo siku ile.
Siseme hivyo, Maguo bado twampenda.
Sitaki afe vamie, lakini kwa ile hali aliyo maana kula hali, lakini hivyo vinavyotoka mimi na wasiwasi ni yale mapafu na mafirigisi ya shao za mule ndo yatoka tena, maana natumbwa sema ntenki ya gari.
Unacheka nini Manju? Ha? Ah. Mpuzi kweli unacheka wewe?
Kwako wewe mimi leo ni mpuuzi. Kwako Kause, kwako wewe mimi leo ni mpuuzi. Ushafahamu?
Sasa kitu gani kinachokucheka?
Ah! Umesahau. Umesahau ndugu yangu. Mama eh. Alhamdulillah. Sema sababu yani sijisikii uzuri tu lakini wake ningecheka sana. Yaani ningecheka sana. Kause.
Kubwa. Unacheka na hatari wewe.
Siza. Mimi leo nimefurahi. Yaani nimefurahi sana kufurahi.
Sikiliza Manjo, sikiliza.
Nini Kause?
Usicheke, umesikia?
Ehe.
Hili jambo si la kulifanyia masahara. Hili nakwambia, hili sio jambo la kulifanyia masihara.
Imekuwa hivyo leo?
Sasa wewe liwe vipi? Wewe unafikiri kule mimi kule mwituni kule nimemwona mtu kama mimi kafanana na mimi.
Jamaa yangu mimi najuta.
Usijute kichachuli.
Najuta.
Usijute. Usijute, siku zote nyongeza kuja juu ya fungu. Na wajutia kitu gani kichachuli? Na kule mie ndiye niliyekuunganisha uwapeleke wale.
Haki ya Mungu ingekuwa ni wewe jamaa yangu. Huyo babu Morris ayo malama alonitupia Tanzania mimi ile jambo ndo langu mimi.
Kama kutupia lawama kwa kitu gani?
Kwa mimi nashangaa jambo kunilifanya wewe hajanitupia lawama mie. Eti anambia Kichachudi mimi nakulaumu kwa sababu moja kuntupeleka kwenye familia ambayo haijulikani, familia ya kimaskini, familia haina adabu, sijui hivi. Malama tele.
Familia haina adabu.
Eti yasema si angalia sijui wana nini wana dafa ya roho sijui. Si, yani sijui ta yule babu Morris ni mwelewe vipi? Asema familia haina adabu.
Kichachuli.
Kwa sababu moja yule nani yule kakake Hadija hivyo alivyokaa, yani leo kaka mwenda azimu leo ile minywele yake kaiachia sa.
Haya. Sasa kama Morris weye kankuchukiza kwa sababu kankwambia familia haina adabu. Familia ile labda tuseme ina wahuni. Yaweza tokezea, lakini mtu akishapenda hasa huwa hayo mambo hayatizami.
Hayo mambo alionambia wewe, kama nitakwambia yote haki ya Mungu babu Morris mara maamini. Mwambie hankora sijui asije kwangu.
Ka
Familia gani ile?
ishafikia hayo.
Kanchukia kweli kweli babu Morris.
Kichachuli hapa sio hii tena, mimi hapa na ndo hapa.
Kusema kweli sijui hata kansibiwa nini, nimeenda kuja mkuta kwenye hali kama ile. Na mimi sijataka kumwachia mkono, ndo nanilipa shukurani.
Ama Waswahili wakikupiga pigo lao mkubwa.
Ni ungwana.
Waswahili tupunguzeni uhabisi na umaluni. Kwa vile watu taarifa hawana kijijini. Mimi nitakuwa shiladu namba moja kwa hilo. Itabidi nimfuate Ubaya nimpe taarifa kwa kina. Nimfuate Mjinga Faki nimpe taarifa kwa kina.
Mjinga Faki?
Sasa mbona kunishtuka?
Mjinga Faki usimwambie.
Lakini unajua na yule mwizetu.
Mimi chanzo cha kugombana na kaka yangu Maguo ni yeye yule.
Si chanzo hicho, hiyo mitihani nitokezea.
Mjinga Faki usimwambie. Wewe mfuate Ubaya umwambie. Uwafate na wenzake kina Makodinda kina nani.
Lakini ujue na yule binadamu.
Ikiwezekana na yule sheha wetu mpe taarifa pale naye.
Wewe ulivyoondoka kuna mengi huyajui kuyasahau. Wajua kama saizi Maguo na Mjinga Faki ni pete na kidole. Mjinga Faki saizi kankuwa nchunzi nzuri, apita mtaani akitafuta riziki. Na aliyempa njia Maguo. Sasa ukisema nisimwambie Maguo, hii itakuwa si haki.
Yule utafuta ufisadi tu, hana urafiki na Maguo, hajui hata alipotoka yule.
Sio ufisadi, itakuwa si haki hii.
Wewe kama enda mwambia kama mwambie, lakini nimeshakwambia usimwambie.
Maguo, Maguo.
Ambayo copyright kafanana na mimi.
Eh?
Nikanitolea mijicho hiyo inavong'ara. Nakwambia nimeshangaa, sina hata vya kufanya.
Usintanie bwana wewe.
Aka, wewe unafikiri madogo? Kila ninavyomtizama, katulia hivi, kanitolea mijicho, kanitokea mbele kasema, Ananitizama, mijicho kama klobu inang'ara, hata pepesi.
Eh?
Nikaona sasa hapa hili tatizo. Hili tatizo ndugu yangu, hili si la kulikalia kita, sio la kulikalia kitako tukakaa kimya.
Hey.
Umenifahamu?
Ndugu yangu masihara hayo. Na mimi yani nimemwona mtu kama mimi mwenyewe.
We. Na wewe hivyo hivyo?
Yani nguo, yani mavazi ndo papa. Yani hapa mwanya.
Na meno.
Yani vile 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 mwisho nikaika kama kidole ngaha. Nikafanya yani najiangalia.
Unaona hapa una pengo mbele.
Na yani vile vile.
Na yeye hivyo hivyo.
Vile vile.
Toba.
Sasa basi. Pale pale sikujijua.
Hukujijua vipi sasa?
Nimejijua kukutana nawe chini ya mdoriani.
Tatizo. Kumbe nawe ndo pale pale mwenzangu, tulipokutana sote wawili ndo pale pale.
Ndo pale pale. Pale unaniita, yani nakwenda mbio. Yani nakwenda mbio sikamatiki pale. Na pale kama ungekuwa hujaniita, basi sikufiki.
Ndo nikakurejesha kwa sababu sijui utamalizia wapi mbio zile.
Yani maajabu yale ndo kwanza nione leo. Kujiona mimi mara mbili mbili.
Haki ya Mungu, kwa sababu mmoja yule kakake Hadija nusura warukiana na Babu Morris kwa maneno alipotoleana.
Yule muhuni. Yule ukimtizama kwa macho tu, yule hutaki uhadisiwe. Wajua kama yule ni muhuni. Mwenzio na nywele
Hiyo nywele alivyoisokota.
na hajazikata.
Na alafu nguo gani hizo nguo ungeziona ilivyo kuja na ngendi lake sijui tarudi wapi. Weko ili kwenu kwa wageni leo. Alafu avaa vile.
Ndo hajachukua pesa nyingi, ndo hajachukua pesa nyingi, milioni 7 si kidogo, ndo hajachukua pesa nyingi. Kanaona kipango nyingi kwenda zikaja zikampinza. Maana pesa akishaziweka hapa. Unifahamu sijui.
Nishakufahamu. Naacha nikatafute angalau maji ya kunywa huko ndani.
Niachie na mimi niatie kwenye huu mtonga, niachekeche. Mama. Allahu akibaru. Sasa hapa ndo nafumbua macho. Nikaona kule mbele. Na ndo maana vijana siku hizi sio kwa hawatakioa. Mahari wazee wenye watoto wanyafanya ni mengi. Wamfanya ile ndoa kwa wao ni ajira tosha. Ninyi nijuavyo dini yetu yasema mahari chochote. Kipindi hicho watu walikuwa hata pesa hawatajiwi. Mtu akiambiwa niletea safu, niletea swala, soma Qur'ani nikusikie, mwanangu huyu mchukue. Leo mtu akwambia umpe zizi la ng'ombe, umpe na kamba za kuwafungia wale ng'ombe. Ukishampa kamba za kuwafungia wale ng'ombe, umpe na gari za ng'ombe afanyie kazi, eti mahari. Basi naona ndoa sasa itakuwa ni biashara.
Mpumbavu. Acha niende. Acha niende kama taarifa. Kiheko kwa kaka Maguo, nitakukumbuka sana. Mungu akujalie afya njema. Ndugu yako naamini afya itakuja tena, nitakuwa na wewe milele daima.
Hili jambo Manjo lishakuwa tatizo tena kubwa. Tusipolifumbua swala hii litatuletea tatizo kubwa sana mbele yetu. Na sasa tatizo lishaanza.
Ndio.
Upo?
Ndio.
Si kwa wewe, si kwa mimi. Unanambiaje?
Mzee Kausee bwana, kwa kweli hili tatizo mimi nishaligundua. Hili tatizo hili kubwa tunadaiwa kafara. Ng'ombe hawa Na wewe umetoa siku hizi.
wawili.
Je, mpaka sasa tufanye nini?
Hapa la kufanya tumfate mwenye ng'ombe. Mimi na wewe.
Tulia. Tulia. Kausee, usinipe habari ya mwenye ng'ombe. Mimi mwenye ng'ombe simjui. Wewe ndio uliotoa ahadi ya ng'ombe. Ushafahamu eh? Jukumu la ng'ombe utoe wewe, kwa sababu wewe ndio uliotoa ahadi. Vinginevyo hivyo mimi zigo lako nakuachia mwenyewe kama wewe.
Huwezi kuniachia mimi. Nimesema vipi? Nimesema twende. Wewe uniitikie. Tunakwenda wapi uniulize? Ushanifahamu? Mimi nitakwambia. We nifate tu mpaka tutapofikia kwa mtu mwenye ng'ombe. Mimi nitazungumza naye mimi kila kitu, tutamsikia pale, atatusaidia tatizo letu. Atatusaidia. Lakini sikwambii tunakwenda wapi. Wewe unifate tu. Tumefahamiana hivyo? Tutalitatua hili.
Sikiliza Mzee Kausee. Sikiliza Mzee Kausee. Habari kwa mfano ya kufuata ndio tutafika mwisho wapi? Ni mimi ndio nataka mimi. Wewe uje hapa na ng'ombe. Tusifanye mpango kesho twende zetu tukatoe kafara ya watu.
Ndio nalotaka wewe.
Ndio nataka mimi.
Na ndio nalio na wewe ndio bora.
Ile hendo naona ni urahisi.
Brother, hey, brother. Samahani. Habari ya saizi. Naitwa Yuza.
Mimi naitwa Shemeji.
Labda kuna shida yoyote ambayo mnahitaji niwasaidie?
Samahani kwanza, wewe ni mhusika katika nyumba hii?
Kama anahusika na nyumba hii, yenyewe itasaidia kitu gani?
Hebu nieleweshe.
Tulikuwa tunaomba japo kwa dakika chache tunahitaji pembeni kidogo. Naomba tafadhali. Umetumwa.
Tunaomba tusikilize maongezi yetu alafu baadaye ndo utajaji zaidi. Samahani lakini.
Samaki nataka.
Nataka samaki. Kwa shilingi ngapi?
Kwa 1000.
Shilingi 1000. Ah, dada, shilingi 1000 tu.
Shilingi 1000 natosha dada.
Watakutosha.
Mteja mfalme.
Ah, kwa hiyo mimi malikia. Wewe ushajiita mfalme, mimi malikia?
Ndio mteja mfalme. Nataka samaki wa 1000.
Nipe pesa kwanza.
Hii hapa pesa.
Nipe pesa mwanzo.
Mwanzo pesa. Nyongeza hamna.
Ah ah. Bahari imenuna huko.
Bahari imenuna. Imechafuka.
Imechafuka.
Haya karibu tena.
Haya. Na kesho nipite hapo.
Haya, kesho kirudi nipitishie. Haya.
Dagaa, dagaa, dagaa. Dagaa la kukosha. Samaki.
Dagaa kizungu. Ukisikia dagaa kizungu ndo hao.
Ndio hawa eh.
Mwangalia ulivyo safi. Cheki.
Mwaga bei gani?
Shilingi 1000 tu, unaanza shilingi 1000.
Nyingine mshanunua.
Nyingine.
Nyingine baba.
Haya. Mimi napita kila siku.
Eh.
Nimeanza jana, juzi.
Eh, ndio kwanza ndio naona sura ngeni.
Ndio mpya huyu. Mpya mie.
Haya.
Haya, poa sana.
Haya, kazi njema.
Haya. Dada vita.
Naam.
Ya kwanza samahani sana kwa usumbufu. Pia sisi bado tumekuja hapa kwa ujio mmoja. Kama ni mkazi wa hapa, kulikuwa kuna msichana fulani siku moja niliwahi kumuona akiingia huko. Walikuwa hapo wawili, ila huko njiani wakagawana. Ila mmoja nilifuatilia nikamuona anaingia huko. Nikasema ipo haja ya japo simjui anaitwa nani. Kuna kitu hapo kilitokea nyuma, siku za nyuma kidogo. Kuna jamaa fulani nilimuona akimpora simu yule msichana. Na huyo jamaa kwa fuatilia zangu, na mimi alishia kunifanyia tukio la unyang'anyi kama hilo ambalo alomfanyia huyo msichana. Nikasema ipo haja ya kwenda pale, rafiki yangu akanishauri, akaniambia twende jabu tukajaribu pale alipoingia yule, hatujui kama labda ni kwa rafiki yake ama ni kwao, lakini tukaona bora tuje hapa. Masali wote atakuwa ni mtu wa humo, basi utakuwa utaweza kutupa maelekezo mazuri zaidi.
Labda mlikuja kunielezea, mlikuja kufitinisha, ama kuna mtu mnamchunguza? Huenda ikawa hamjanifahamu.
Hebu unaweza ukarejea tena swali lako ili tufahamu vizuri.
Swali langu linasema hivi, mmekuja kunielezea, mmekuja kufitinisha, ama kuna mtu mnamchunguza?
Yaani kiufupi, kuna mtu tunamchunguza. Kuna mtu mimi aliwahi kunifanyia tukio la kunipora simu. Na huyu nipo na wasiwasi naye ambaye amempora huyo mwanamke.
Huyo mwanamke unamfahamu kimoja?
Namfahamu na nipo na video.
Tuko na video yake.
Tupo na video ambayo kipindi anafanya hicho kitendo mimi nilimchukua.
Naomba kuona video zake.
Mama, unajua mimi ili swala sasa hivi sielewi.
Swala gani tena mwanangu? Mbona unataka kunihangaisha?
Sio kuhusu kuolewa.
Sasa huelewi vipi mwanangu? Na watu washakuja, washaposa, tunangoja menginewe hapa. Kiendelee kitu gani uolewe? Tena huelewi kitu gani?
Juzi mimi nimetoka zangu kisimani. Kaka kanifuata kaniambia mahari washapanga yeye na baba. Mimi hata sielewi.
Eh? Hebu rudia tena, sijakufahamu.
Baba na kaka washapanga kuhusu mahari.
Ina maana mahari washatajiwa. Isijekuwa na pesa washachukua hawa. Kwani huyu mzee Mbonde ananitaka kitu gani mie? Mimi ninavyoona mambo haya ya harusi hushirikishwa watu wote, ikiwemo mimi mzazi. Maana wewe unataka kuolewa, kama si mimi na yeye kushirikiana, wala angekuwa hayapo haya. Sasa leo yeye anakwenda, wanakata mahari, wanachukua mahari, na huyu kaka yako naye anamhusu na nini? Mzee Mbonde kuna kitu ananitafuta. Mzee Mbonde kuna kitu ananitafuta. Kwa sababu mahari hutakiwa akate mwenyewe yule anayeolewa, na anayeolewa ndo weye, na we hujakata mahari, wameikata wao.
Dagaa la kukosa samaki. Dagaa, dagaa, dagaa. Dagaa la kukosa samaki. Dagaa, dagaa, dagaa. Dagaa la kukosa samaki. Samaki. Dagaa, dagaa, dagaa. Dagaa la kukosa samaki. Dagaa, dagaa, dagaa. Dagaa la kukosa samaki. Dagaa, dagaa, dagaa. Dagaa la kukosa samaki.
Salamu alaikum.
Unamfahamu mwanamke?
Huyu kijana alofanya hilo tukio mnamfahamu?
Nitamfahamu kama nitamuona tena kwa mara ya pili. Hii itakuwa ni mara ya tatu, maana mara ya kwanza nilimuona kimgongo mgongo baada aliponibia mimi, na mara ya pili alipomwibia yule mwanamke. Sasa tunataka tufahamu na sisi labda huyu mwanamke unajuana naye vipi labda.
Huyu mwanamke mimi ni mke wangu. Na kipindi cha nyuma ni kweli alirudi, nikamuuliza simu iko wapi, akasema kwamba simu, alijaribu kunificha, hakunieleza ukweli. Ila leo kupitia video hii ndo nafahamu ukweli. Niseme tu nawashukuru sana. Na naweza kusema kwamba pengine mnisamehe kwa hitilafu zangu ambazo zilijitokeza.
Hamna shida.
Sisi ni binadamu bwana.
Hiyo hamna shida.
Ni mambo ya kawaida, naomba mnisamehe kwa hiyo.
Hamna shida. Hamna shida.
Kwa hicho ninachokiomba kutoka kwenu nyinyi, naomba tushirikiane, tusaidiane kumpata huyo kijana ambaye akachukua hiyo simu.
Ehe, na hiyo mahari kakwambia shinga?
Mimi kanambia M2.
M2? Ina maana milioni 2. Sasa mwanangu nisikilize. Kama weshapewa, kama hawajapewa, sasa hivi naungana na wewe, huolewi. Na mimi ninasimama kidete, huolewi. Na kama mahari washachukua, kakako si anajile kujisuka vile vinywele vile, ataolewa yeye. Baba yake yeye ndo atakayekwenda kumfanya aolewe, sio wewe. Yeye kashakuthibitishia kama mahari washachukua, kama ndo anajigamba, ataolewa yeye na babako. Mzee Mbonde ananitaka nini huyu mie? Huyu mzee Mbonde mie hanijui kukaa kimya kote huku, sijui posa sijui nini, akafurahi, kumbe ana yake. Ataolewa, wataolewa wao wote, mtu na babake. Mwanangu huolewi, naungana na wewe. Toa wasiwasi. Wasitufanye si wanawake hatuna thamani, wao ndo wanajifanya juu juu kutupeleka. Ya zamani hayapo sasa hivi. Watu wanakubaliana kila kitu. Sikubali hili mwanangu. Hili mwanangu nakutoa wasiwasi, sikubali. Namsubiri leo aje. Na yule naye virasta sijui kama kitu gani anazunguka akirudi, mama nipe buku, mama nipe buku. Kashaenda kuikata milioni 2. Kwa hiyo washagawana wale, milioni 1 yake yeye na milioni 1 ya babako, wataolewa wao wote wawili, mtu na babake ndo atakaolewa. Na mkoja leo hapa mzee Mbonde atoe videvu vyake vile vyeupe, utafikiri mbuzi alokuwa wakwenda kupigwa kafara sijui. Maana tutasikia mbuzi kwa kafara anatakiwa ndo kavitoa yeye videvu vyake. Namsubiri leo hapa, kesha nitibua yule mzee. Anajifanya sijui kama kitu gani. Leo ataniona na humu nitahama mie. Anifanyie mimi kunichefua akachukue pesa huko, baada ya kuja kumshirikisha mwenyewe huyu anataka kuolewa, wao ndo wakachukue pesa. Wataolewa wao nishasema.
Ina maana yule jiga faki ndo kashakubaliwa kweli?